Tunakanusha na kuweka taarifa sawa kwa wale wote ambao wanaweza wakawa wameingia katika changamoto ya kupewa taarifa tofauti tofauti kuhusiana na kifo cha marehemu Dida Shaibu kwenye kipindi cha Wasafi cha Mashamsham. Bila shaka huenda ukapata taarifa tofauti tofauti, na kama unavyojua pindi inapotokea swala zima la kifo cha binadamu yoyote, kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake, lakini nikufahamisha kwamba Dida Shaibu hajajiua, hajawekewa sumu wala hajanywa vidonge kama vile ambavyo kila mmoja amekuwa akicomment wala pia akiuliza kwa upande wake. Lakini taarifa ambayo bado ipo kwenye uchunguzi ni kuhusiana pia na ile changamoto ama chanzo ambayo pia inasadikika kwa ugonjwa wa vidonda vya tumbo, lakini pia na ugonjwa pia wa moyo ambao mpaka sasa hivi pia madaktari wa Muhimbili wapo katika uwezekano kuweza kutoa taarifa iliyo kamili na taarifa iliyo rasmi, ili mradi kuweza kuondoa ile taharuki ambayo mpaka sasa hivi imeendelea kuwapo katika jamii, na kila mmoja amekuwa na majibu yake tofauti tofauti, na ndio maana pia hata ule mzagao na taharuki kubwa ya watu kuweza kudadisi kuhusiana pia na kifo cha marehemu Dida Shaibu, kwa wale ambao wanaamini kwamba labda pengine inaweza ikawa ni kwamba alikunywa vidonge ama alifanyiwa tukio baya ama aliwekewa sumu. Kila mmoja anazungumza kwa upande wake, ni kutokana pia na yale mapenzi, hisia nzito sana ambazo zimeweza kuwakuta Watanzania kwa ujumla. So ni swala zima ambalo mpaka sasa hivi lipo katika headline kubwa sana na linatarajiwa kuweza kuingia katika jamii kwa ukweli na taarifa ambazo ni za uhakika. Lakini cha msingi ni kwenda kumwombea dada yetu, ndugu yetu marehemu Dida Shaibu. Cha msingi tu ni kwenda ku keep in touch na sisi, lakini usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.